Yes, hii ni siku nyingine tena na hii ni kamera ya mwandishi. Bado jukumu letu sisi ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunazinasa taarifa zote za michezo kutoka hapa Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji ama ni mpenzi wa masuala mazima ya kabumbu, yani michezo, basi hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Lakini wacha nikuibie siri, na siri yenyewe ni hii ya kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo utakwenda kuzipata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Lakini kupitia kamera ya mwandishi tutakwenda kukunasia taarifa hizo na kuzifikisha hapo kiganjani mwako, taarifa ambazo zitakuwa zimepimwa na kupimika, lakini si kupimwa tu bali zitakuwa na ukweli na uhakika. Hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili basi kila tunapoweka taarifa zetu wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata kwa wakati kabisa. Na leo bwana, tuko pale Msimbazi, ambapo huko Msimbazi kocha wao Mbrazili huyo Roberto Oliveira ama wenyewe wanamuita Robertinho amechochea vita huko Simba Sports na ameibuka na kutamka haya. Ni yapi hayo ama ni mambo gani hayo? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa uzuri kabisa niweze kufahamisha kinagaubaga ni jambo gani ambalo kocha Roberto Oliveira ama Robertinho kutoka pale katika klabu ya Simba Sports, wekundu wa Msimbazi hawa, kitu gani ambacho amekuja nacho ama amekiongea. Ni jambo fulani hivi ambalo linaweza kwa namna moja ama nyingine likakushtua. Sasa nisikupotezee muda, habari kamili ni kwamba kocha mkuu wa Simba Sports Brazili Robertinho ama Roberto Oliveira ameibuka na kutamka kwamba bado hana kikosi cha kwanza, bado hana kikosi cha kwanza. Zingatia neno bado hana kikosi cha kwanza. Sasa kauli hiyo bwana ameitoa wakati timu hiyo imetoka kupata ushindi wa michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara walioipata msimu huu wa Ligi Kuu Bara. Simba Sports ilipata ushindi wake wa kwanza wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar ya Mtibwa Sukari kwa mabao 3-2 kabla ya kuifunga Dodoma Jiji mabao 4-0, wengine wanaita kwa yai. Lakini akizungumza na gazeti la Champion Jumatatu, kocha Robertinho alisema kuwa bado kila mchezaji ana nafasi ya kwanza katika kikosi chake cha kwanza. Robertinho alisema kuwa amefanya hivyo kwa lengo la kila mmoja kujituma na kuipambania timu ili wapate matokeo mazuri ya ushindi. Lakini aliongeza kuwa ataendelea kufanya mabadiliko ya kikosi cha kwanza katika kila mchezo unaofuatia hadi atakapopata kikosi cha kwanza kitakachopata matokeo mazuri. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho kocha Roberto Oliveira ama Robertinho ameweza kukisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema, nitaendelea kufanya mabadiliko ya kikosi changu cha kwanza katika kila mchezo hadi nitakapopata kikosi cha kwanza. Ni muda wa kila mchezaji hivi sasa kunionyesha uwanjani kila atakapopata nafasi ya kucheza katika mchezo ijayo ya ligi na kimataifa. Kikubwa ninataka kuwa na timu imara itakayotupa matokeo mazuri ya ushindi. Ninaamini hilo litawezekana. Alisema hayo kocha Robertinho ama Roberto Oliveira ambaye ndiye kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports, kutoka pale wekundu wa Msimbazi, wanasema wenyewe Kariakoo, ndipo ambapo makao yao makuu walipo. Sasa kocha wao bwana akaona isiwe kesi, akaamua kufunguka ya kwamba kwa sasa hana kikosi cha kwanza. Kwa hiyo yoyote ambaye ataonyesha uwezo uwanjani basi anaweza akajipatia nafasi yake Ya kuwa mmojawapo katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo design, kama kuna watu walikuwa wanajiuliza hivi, mbona uchezaji wa Simba Sports bado hatujauelewa? Huenda wewe ukawa hujauelewa, lakini hata kocha mwenyewe pia anakiri ya kwamba bado hajauelewa kwa sababu kikosi cha kwanza bado hajakipata. Kwa hiyo anaendelea kukitafuta taratibu taratibu, na ana imani kubwa ya kwamba wachezaji wake kuna siku tu watakaa vizuri na connection itakuwa vizuri kabisa, yani Bluetooth itakuwa connected kwa haraka na hatimaye watakuwa wamejipata na kufanya vizuri katika kila mechi, kitu ambacho ndio tamaa na shauku ya kocha, wachezaji pamoja na mashabiki wa Simba Sports kuweza kuona japo siku moja timu yao basi inakuwa vizuri na kuweza kuwapatia ushindi zaidi na zaidi, kwa sababu lengo la kucheza si kuburudisha tu, bali kuweza kupata ushindi na hatimaye waweze kurudisha vikombe ama kuviweka vikombe kabatini kama ambavyo wameshinda misimu iliyopita na misimu hii mingine wanataka kuweza kuendeleza kuchukua hayo makombe, na wameanza kuchukua na ile ngao ya jamii ambapo ilipigwa pale katika jiji la Tanga, ambapo ilikuwa ni fainali, lakini pia ilikuwa ni dabi. Maana wakikutana Simba na Yanga, hiyo ni dabi moja kwa moja. Kwa hiyo ilipigwa pale dakika 90 kila mmoja akiwa hajaambulia chochote, lakini wakaenda katika mikwaju ya penalty na ambapo Simba Sports ikaibuka na ushindi wa magoli 3-2 kama sijakosea kwa uzuri, data zangu kama hazijanipoteza hivi. Basi Simba wakaweza kuibuka ushindi kwa mikwaju ya penalty na kuweza kuchukua ngao ya jamii. Bado msimu unaendelea na sasa wameingia katika ligi kuu ambapo design kama nao wameanza vizuri na Yanga pia si haba, nao wanazidi kuja kwa uzuri. Kiufupi, mechi sasa hivi ama mchezo sasa hivi wa mpira wa miguu unanogeshwa sana kwa sababu kila timu imefanya usajili mzuri kabisa, si Young Africans wala Simba Sports wala Geita na watu wengine. Basi kila timu imejihakikishia kwamba inatafuta wachezaji ambao watawabeba na kuwafikisha kule katika nchi ya ahadi ambapo wao wenyewe wanatamani kufika. Yes, hii ni kamera mwandishi ambayo tunakumulikia na tunakuletea taarifa hizi na nyingine nyingi kede kede. Sasa kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala mazima ya michezo ama unapenda masuala mazima ya michezo, basi kamera mwandishi ndio sehemu yako pekee kabisa kuweza kuzipata taarifa hizi zikiwa zimepimwa na kupimika, lakini zikiwa na ukweli na uhakika. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ili uweze kuzipata taarifa zetu kwa wakati kabisa. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwaheri.